Mdahalo huu ni kuangazia Mara bora kwa uwekezaji na kuishi. Sasa katika kuangazia huko kutakuwa na majadiliano na mabadilishano ya mawazo kuhusu namna bora waandishi wa habari kwa kushirikiana na serikali na wadau wengine wa maendeleo wanavyoweza kwa pamoja kuutangaza vizuri mkoa wa Mara ili uendelee kuwa sehemu bora ya kuvutia wawekezaji wadogo, wawekezaji wa kati na wawekezaji wakubwa. Kila kitu kipo, mazingira mazuri ya uwekezaji yapo, mali ghafi zipo, kinachotakiwa ni kuwavutia tu wawekezaji. Sasa niseme kuwa jambo hili ni kubwa na muhimu sana kwa maendeleo ya mkoa wetu. Nimefurahi kuona klabu ya waandishi wa habari wa mkoa wa Mara mlivyokuja mstari wa mbele na kulivalia njuga suala hili. Kwa niaba ya serikali niwashukuru sana kwa kuleta jambo hili katika mdahalo huu. Sasa naomba tutumie nafasi hii kujadili fursa na changamoto zinazokwamisha uwekezaji katika mkoa wetu wa Mara. Ndugu waandishi wa habari na wadau, fursa zilizopo katika mkoa wa Mara ni pamoja na uwepo wa hifadhi ya taifa ya Serengeti. Tunaambiwa zaidi ya 70% ya hifadhi hii iko katika mkoa wa Mara. Sanjari na hifadhi hiyo yapo mapori ya akiba ya Ikorongo, Grumeti, uwepo wa madini. Karibu kila wilaya kuna madini, na si madini, madini ya dhahabu. Kwa lugha nyepesi kabisa isiyo na chenga, tunaweza tukasema Mara region is a gold carpet region. Pamoja na hayo, tunalo Ziwa Victoria, tunayo mifugo mingi yenye ubora wa hali ya juu. Aidha, mkoa wetu umebarikiwa kuwa na fursa ya kipekee ambayo ni ukweli kuwa hapa ndipo nyumbani kwa Baba wa Taifa la Tanzania. Kwa mkoa wetu kuwa nyumbani kwa Baba wa Taifa inakwenda sanjari na uwepo wa makumbusho ya Baba wa Taifa ya kitaifa ambayo ni vivutio kwa watu wengi duniani kuja kuvishuhudia. Fursa hizi zikitumika vizuri katika kuwekeza zitaubadilisha mkoa wetu na kuwa sehemu nzuri ya kuishi, si tu kwa wawekezaji bali hata kwa wananchi pia wa mkoa wa Mara. Fursa hizi ni kubwa na zikitumika vizuri Zitachechemua uchumi wa wananchi mmoja mmoja na mkoa kwa ujumla. Lakini pia fursa hizi ili ziweze kutumika vizuri, ni lazima basi wananchi walio wengi waweze kuchangamkia fursa zilizopo baada ya kupata taarifa sahihi za fursa hizo. Ukanda maalum wa nini? Wa dhahabu. Ukanda maalum wa samaki. Ukanda maalum wa kilimo cha kahawa bora duniani. Ukanda maalum, you name it. Naomba basi kuchukua fursa hii kuwaomba waandishi wa habari kuandika habari zenye kueleza fursa zilizopo na kuelimisha wananchi namna ya kuchangamkia na kutumia fursa hizo. Nimekuwa nikisema, ndugu waandishi wa habari na wadau wa maendeleo, nimefurahi pia kusikia kuwa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mara inatarajia kuanzisha tuzo ya kila mwaka kwa ajili ya kuwatunukia waandishi wa habari ambao watakuwa wanaripoti habari, makala, vipindi bora katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu. Baadhi ya maeneo ambayo yatakuwa kwenye tuzo hizo nimeambiwa kuwa ni pamoja na kilimo, ufugaji, madini, utalii, uhifadhi, ujenzi, miundombinu, uhifadhi wa wanyamapori, maji, uvuvi endelevu na kupinga ukatili wa kijinsia. Napenda kuwapongeza sana kwa kuanzisha tuzo hiyo. Ni matumaini yangu kuwa tuzo hiyo itakuwa ni chachu sasa ya kutufanya wanahabari wote tuliopo katika mkoa wa Mara na wale walioko nje ya mkoa wa Mara kutangaza na kuujulisha umma wa Tanzania mambo haya mazuri ambayo yanapatikana katika mkoa wa Mara tu na si kwingineko. Jamii ya Kitanzania na dunia vina haki ya kujua bahati hii ambayo Mwenyezi Mungu aliiweka kwa watu wa mkoa wa Mara. Aidha, katika kuboresha mazingira ya mkoa wa Mara, tumeanza kuhamasisha usafi wa mazingira, of course yale tunayoishi mijini pamoja na fukwe zetu. Lengo ni kuwafanya wananchi wetu waishi katika mazingira safi na ya kuvutia uwekezaji zaidi katika fukwe zetu ambazo zinaweza kuvutia watalii kuliko. Kuna the best beef in Tanzania. Nyama ya ng'ombe mkoa wa Mara ni the best, number one, grade one, number one katika nchi yetu. Sasa tuiwezeshe jamii ya Kitanzania ilijue hilo. Nilikuwa naomba hata nitoe rai kwa wenzetu wa kidiplomasia kwa wapi wanapopata wageni kutoka mataifa mbalimbali, wasiwalishe tu kwamba wamekula nyama tu Tanzania, Waje kuchukua nyama, mifugo Mara, wakawape hao wageni wa kitaifa. Hawatasahau, wataomba warudi tena. Na sababu ipo, tulishasema ng'ombe wa Mara hata ukimtizama katika malisho, ngozi yake yametameta, utafikiri kapakwa mafuta. Ni kwa sababu mifugo ya mkoa wa Mara inatunzwa na kukuzwa katika mazingira ambayo ni rafiki kweli kweli ya ufugaji. Hawaendi umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta malisho, hawaendi umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta maji. Na yale magonjwa ya mifugo yaliyopo maeneo mengi hayapo Mara. Na si ajabu basi hata zaidi ya 70% ya Serengeti nayo ikawa iko Mara. Ndio maana hata Mungu naye aliweka wale wanyama wengi akawaweka Mara, kwa sababu mazingira yanasadifu. Sasa na mifugo hii, neema hii tulionayo haijatangazwa, tuitangaze vizuri, watu wapate bahati. Mimi nasema bahati, wapate bahati ya kupata testi ya nyama ya Mara, iwe ya ng'ombe, kondoo, mbuzi, you name it. Ndugu waandishi wa habari na wadau wa maendeleo, ili kufanya mkoa wa Mara kuwa sehemu nzuri ya kuishi, wadau wote wa maendeleo mkoa wa Mara, mkiwemo waandishi wa habari, sote ni lazima tushirikiane kupiga vita baadhi ya mambo ambayo yanarudisha nyuma maendeleo ya mkoa wetu. Mambo hayo ni pamoja na ukatili kwa watu kupigana mapanga na kuuana bila sababu za msingi. Ninaomba kuwahamasisha, kuwaelimisha wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi, na kama kuna changamoto kuzungumza wenyewe kwa wenyewe. Yawezekana. Kama mmeshindwa, basi ni vema mkatumia mabaraza ya kutoa ushauri ambayo tumeanzisha katika kila kata, lengo likiwa ni kuhakikisha sote basi tunaishi katika hali ya amani, upendo na mshikamano.